Able to do just what he said he would do. He's gonna fulfill every promise. Yeah. Don't give up on God. Tell somebody, because he won't give up on you. He's able. Woo! I believe it tonight. Yeah. He's able. Somebody shout tonight. He's able. Hallelujah. We're going up. God is able to just what he said. He's gonna fulfill. Yeah. Every promise to you. Tell somebody, don't give up.
I want to hear everyone all the way back say, ay, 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 ay.
Wakule siwasikii. Twende.
Now turn to your neighbor and say, ay, and tell your neighbor the devil is in trouble.
Hebu muangalie jirani yako usoni. Mwambie jirani yako shetani yuko matatani.
Once again, the devil is in trouble.
Mwangalie tena, mwambie shetani yuko matatani.
Ay, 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 ay.
Nyosha tena, nyosha namna hii, nyosha mwangalie. Fanya ai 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 ai.
Mshike mkono msake.
Hapo inua juu, juu juu namna hii, najua.
Tunakwenda kuombea Tanzania.
Itikia amen.
Tunamwombea Rais Samia Suluhu Hassan na wabunge.
Wote tuseme amen.
Tunaombea amani, mafanikio na ubunifu. Tunaombea kizazi kijacho wawe mashujaa wa Afrika.
Piga kelele sema amina.
Tunaibariki nchi nzuri ya Tanzania kuwe na wokovu, uponyaji na wa jina la Yesu. Amina.
Piga kelele.
Tanzania kwa Yesu.
Piga kelele tena sema amen.
Everybody shout, Tanzania kwa Yesu.
Kila mmoja sema Tanzania kwa Yesu.
Ay, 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 ay. Ay, ay.
Muujiza unaotenda kazi.
Muujiza unaotenda kazi. Everybody say, come on, shout now.
Naomba kila mmoja aseme, piga kelele zaidi.
Muujiza unaotenda kazi. Amina. When Jesus came to a town 2,000 years ago,
Yesu alipokuja miaka zaidi ya 2000 iliyopita,
when the Jesus of the Gospels came,
ndipo hapo injili ya Yesu ilipotokea.
there was always excitement.
Na naomba niwaambie kila mahali ilikuwa ni furaha.
The same excitement as we feel here tonight.
Ndio furaha tulionayo tena jioni hii ya leo.
When Jesus came, he preached the kingdom of God.
Yesu alipokuja alihubiri juu ya ufalme wa Mungu.
The demons came out everywhere.
Mapepo yalikimbia na kutawanyika kila mahali.
All the sick people were healed.
Wagonjwa waliponywa.
They came out of the handicapped tombs.
Naomba nikwambie wale waliokuwa wamefungwa mikono na ni walemavu waliachia mateso yao.
And we believe many people are going to come out of their handicapped tools this week.
Naomba nikwambie jioni ya leo, katika wiki hii watu wanaokalia matairi, baskeli za matairi haya wanatembea.
How many of you are ready for Jesus?
Wangapi wako tayari kwa ajili ya Yesu?
Kwa jina la Yesu. Another time Jesus went into the synagogue.
Akaingia tena katika sinagogi,
And a man with a shriveled hand was there.
palikuwako na mtu mwenye mkono uliopooza.
Some of them were looking for a reason to accuse Jesus.
Wakamvizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato,
So they watched him closely to see if he would heal him on the Sabbath.
ili waone kama atamponya siku ya Sabato wapate kumshtaki.
Jesus said to the man with the shriveled hand,
Yesu akamwambia mtu mwenye mkono uliopooza,
stand up in front of everyone.
simama katikati.
And then Jesus asked them, which is lawful on the Sabbath?
Akawauliza, ni halali siku ya Sabato Kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya au kuua?
To do good or to do evil, to save life or to kill? But they remained silent.
Wakanyamaza.
He looked around at them in anger and deeply distressed
Akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao.
at their stubborn hearts. And then he said to the man, "Stretch out your hand."
Akamwambia yule mtu, nyoosha mkono wako.
He stretched it out, and his hand was completely restored.
Naye akaunyoosha mkono wake, ukawa mzima tena.
Everybody say amen. Theo, take some guys now and put up the ropes, parameters again, and move them up. It's the donkey dance.
Naomba niwaambie, hii inaitwa huu muziki unaitwa ni muziki wa punda.
How many of you want to learn the donkey dance tonight?
Wangapi wanapenda kujifunza muziki wa punda jioni ya leo?
If someone is trying to bury you, trample it under your feet.
Ikiwa alafu unacheza namna hii, hiyo ndio inaitwa uchezaji wa punda.
That's the donkey dance. So the farmer and the master of the donkey,
Kwa hiyo huyu jamaa, huyu baba wa punda akashika koleo,
he continued throwing down dirt and sand on top of the donkey.
akaendelea kumwaga ule udongo ndani ya shimo kule amzike punda, na kila alipomwaga yule punda alijitikisa namna hii, anacheza namna hii
And every time, the donkey shook it off and trampled it under his feet. For 5 hours,
kwa zaidi ya masaa 5.
the donkey danced in that hole.
Naomba nikwambie shimo, punda aliendelea kucheza shimoni.
Can everybody wave at me?
Naomba kila mmoja punga mkono wako namna hii.
For 5 hours, and you are in a hole of sickness.
Kwambia hapa. Na wewe ulikuwa kwenye shimo la magonjwa, uko ndani ya shimo la mateso,
You are in a hole of depression. You are in a hole of suicide thoughts.
uko ndani ya shimo la kutaka kujinyonga,
And everyone is trying to bury you.
na kila mmoja anataka akuzike.
Maybe your ex-girlfriend is throwing dirt at you.
Pengine mchumba wako amekukataa,
Maybe they gossip about you.
pengine amekuona wewe wa kawaida hufai.
Are you hearing me? But every time you shake it off and you trample it under your feet.
Kama unanisikia, hata mchumba akikuacha anajitikisa namna hii, anakusega rumba namna hii, unajitikisa namna hiyo, na hata wanasema mabaya kuhusu wewe, unajitikisa namna hii.
You shake it off. When they speak bad about you, you shake it off. When they gossip about you, you shake it off and you trample it under your feet.
Wakisema wakusengenya, jitikise namna hii. Wewe unapanda juu ya ule uchafu.
And you are going to come out of that hole.
Naomba nikwambie, utanyanyuka toka shimoni,
You are going to dance out of that hole.
utanyanyuka toka shimoni.
Songea, Muujiza,
Songea huyo Yesu wangu,
Muujiza.
muujiza unaotenda kazi.
Everybody say Muujiza.
Akasema kwa sauti, muujiza unaotenda kazi.
You see, when you move, when you dance, no devil can bury you.
Unapotembea, unapocheza, hakuna shetani anayeweza akakuzika.
When you dance for Jesus, no demon can bury you.
Ukicheza kwa ajili ya Yesu, hakuna mapepo yanaweza akakuzika.
Everybody wave at me. Everybody wave at me.
Kila mmoja nyosha mkono wako namna hii.
I'm here to tell you about faith tonight.
Niko hapa kuongea na wewe juu ya imani.
You see, Jesus Christ, the Son of God,
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai
He came to do everything for us.
alikuja kufanya kila kitu kwa ajili yetu.
He bled on the cross.
Alikaa msalabani,
He sweated on the cross.
akatoka jasho msalabani, akamwaga damu msalabani, akazikwa, lakini alifufuka tena akawa hai.
He was bleeding on the cross. He was buried, but he was raised to life again. Hallelujah!
Haleluya!
And I've come to tell you that when you are coming to the risen Jesus,
Niko hapa nikwambie, ikiwa unapokuja kwa ajili ya Yesu aliyefufuka, lazima utembee katika imani.
you need to move in faith. Everybody say, move in faith.
Kila mmoja aseme imani inayotembea.
Let me tell you a story.
Naomba nikupe habari kidogo.
Already last week, there was someone coming from a village here.
Wiki iliyopita kulikuwa kuna watu wanatoka maeneo mbalimbali ya vijijini.
They thought the festival started last week.
Walikuja kutoka vijijini wakiamini mkutano unaanza wiki iliyopita.
And there was someone with elephantitis feet.
Na kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye amevimba miguu na anaumwa matende.
And the counselor came here to the ground to pray.
Na wale wahudumu walikuja kuomba uwanjani.
And they prayed away by leprosy.
Ninaoza sasa, naozeshwa na ukoma.
So they were shouting to Jesus.
Kwa hiyo walikuwa wanampigia Yesu kelele.
Stay right there. And they were shouting, shout.
Walikuwa wanapiga kelele.
No, stay there, stay there, stay there, stay over there.
Simama hapo hapo.
And shout to me.
Endelea kupiga kelele.
And say, hey, they were shouting from a distance.
Walikuwa wanapiga kelele kutoka mbali.
Jesus, have mercy on me.
Yesu ni rehemu.
It doesn't say in the Bible that Jesus went up and prayed for them.
Haisemi hivyo kwenye Biblia kwamba Yesu Alienda akawaombea, aliwaambia kitu.
He told them something. How many of you remember what Jesus told the 10 men with leprosy?
Wangapi mnakumbuka Yesu alichowaambia wale wakoma 10?
How many of you remember what he said to them?
Wangapi mnakumbuka alichowaambia?
He said, go now and show yourselves to the priests.
Akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
And they were wondering, they were looking at each other,
Wakashangaa, wakaanza kutazamana.
and they were saying, what does he mean by that?
Sasa wanajiuliza hii maana yake nini?
Because they knew you only go to the priest if you have been healed.
Wanaamini ili uende kwa kuhani lazima uwe umepona.
Because you see, people with leprosy were living in quarantine.
Maana hawa watu wenye ukoma walikuwa wanawekwa karantini, wanatengwa.
They were not allowed to be with other people because they were contagious.
Walikuwa hawaruhusiwi kukutana na watu maana wao ni najisi.
And only after the priest in Jerusalem had invested, go show yourselves to the priest,
Amesema nenda mkajionyesha kwa makuhani.
come this way. They started walking towards the temple.
Wakaanza kutembea, njooni sasa upande huu.
And when they started walking towards the temple,
Walipoanza kutembea kuelekea hekaluni,
because of the words of Jesus, the one who had only one foot,
kwa sababu ya maneno ya Yesu, yeye ambaye ana mamlaka ya pekee,
all of a sudden had 2 feet.
aliyekuwa na vidole viwili vikawa vikumi, aliyekuwa na mkono mmoja
The one who had only one hand, all of a sudden had two hands.
mikono miwili ikatokea.
And as they were walking in faith, to show something to the priest that they did not have, but they believed they were going to receive.
Walipoendelea kutembea kwa imani ili kujionyesha kwa makuhani, lakini walichokuwa hawana, waliamini wanakwenda kupokea.
Songea, are you listening to me?
Songea, unanisikia jioni ya leo?
Long before you have the miracle, you believe you have received the miracle.
Naomba nikwambie, ukiwa unatembea unapokea muujiza. Unachoamini utakipokea muujiza.
And on the way to the temple, they walked into their miracle.
Walipoendelea kutembea hekaluni, walitembea kwenda kwenye miujiza yao.
Their body started to function.
Naomba nikwambie, miili ikaanza kufanya kazi.
They started jumping up and down.
Wakaanza kuruka juu na chini, wakaanza kufurahia,
They started rejoicing because they had received their miracle.
maana tayari wanapokea miujiza yao.
And I'm here to tell you tonight, Songea, everybody wave at me.
Niko hapa nikwambie wewe Songea, kila mmoja niomba nyosha juu namna hii.
Muujiza,
Muujiza wako uko unatembea.
Muujiza,
Muujiza wako unatembea.
when you move, you walk into the miraculous.
Unapotembea muujiza unatokea. Unatembea kwenye muujiza wako.
The man in the synagogue
Mtu huyu aliyekuwa kwenye sinagogi
who had a hand that was shriveled.
alikuwa na mkono uliojikunja.
Asante sana, asante sana. The man in the synagogue,
Thank you very much. Huyu mtu aliyekuwa na mkono uliojua kuogelea,
I know some of you may not know how to swim, but when you are going to learn to swim,
pengine wachache hamjui. Ukijifunza kuogelea,
there is a secret.
iko siri ya kuogelea.
When you are in the water, if your arms and legs are going all direction desperately,
Ukiwa ndani ya maji, miguu yako na mikono yako inatembea kusikoeleweka.
you are going to sink like a stone.
Naomba nikwambie, utazama kama jiwe zito.
Are you hearing me?
Unanisikia?
You must believe that the water can carry you.
Lazima uamini kwamba maji kubeba.
You must rest in the water.
Lazima utulie kabisa kwenye maji.
You must relax in the water.
Lazima ujiachie ndani ya maji.
But not just relax.
Alafu sio tu kujiachia,
You also have to move forward.
unapojiachia unapasua maji, unachanua maji namna hii, alafu unashangaa unaenda mbele.
Slowly movements, but you got to move forward. Are you listening to me tonight?
Songea, unanisikia jioni ya leo?
Tonight I'm telling you, you have to trust the grace of Jesus Christ.
Naomba nikwambie leo, lazima uiamini neema ya Yesu Kristo.
Build the bridge from the natural
Tunakwenda kujenga daraja kutoka kwenye hali ya kawaida kwenda kwenye hali isiyo ya kawaida.
to the supernatural. Amen?
Amen.
We are going to build a bridge
Tunakwenda kujenga daraja
that is called the faith bridge.
linaitwa daraja la imani.
Amen? And every one of us in this field, we are going to contribute.
Amen. Kila mmoja wetu hapa uwanjani tunakwenda kutoa mchango wa kufanya hiyo.
We will bring our stone, we will bring our piece of wood, and we will build a corporate bridge of faith.
Utaleta jiwe, utaleta kipande cha kuni, alafu tutajenga daraja kubwa la ushirikiano la imani, na kwa pamoja tunakwenda kuunganisha kwenda kwenye nguvu isiyo ya kawaida.
And together, we are going to connect to the supernatural. Hallelujah.
Haleluya!
Over here, the risen Jesus is standing.
Kuanzia hapa, yule Yesu aliyefufuka amesimama.
The grave is empty.
Kaburi liko wazi, msalaba uko wazi, imekwisha, yamemaliza.
The cross is empty. It is finished. He has done it. Over here, Songea is standing.
Na upande huu tayari Songea imemaliza.
But as I'm talking, something is waking up inside of you.
Hivi ninavyoongea, kuna kitu kinajengwa ndani yako.
And you say, I will bring my stone.
Unasema nitaleta jiwe langu, nitaileta ile fimbo au kuni.
I will bring my wood. And thousands of people are going to assemble together a bridge of faith.
Maelfu Ya watu wanakwenda kujipanga pamoja wakihubiri juu ya imani.
And we will walk from death to life.
Tutatembea, tutavuka mauti kwenye uzima.
And we will walk from sickness to health.
Tutavuka toka magonjwa kwenda kwenye uzima.
And we will walk from suicidal thoughts to thoughts of future and life.
Tutatembea kutoka kwenye roho ya kujinyonga kwenda kwenye roho ya uzima.
Everybody wave at me.
Kila mmoja naomba nipungie namna hii.
Everywhere.
Kila mahali.
Under every tree.
Kila mahali.
Over there by that cut down woods.
Upatu wana kitu wanahisi ndani yao.
Faith is rising in the heart.
Imani imejengwa ndani yao.
You have come to a Jesus field tonight.
Umekuja kwenye uwanja wa Yesu jioni hii.
Let me tell you, once I preached like this, which stove am I going to use?
Naomba nikwambie, maji kwa ajili ya chai. Nitatumia jiko lipi katika yale manne?
Am I going to use any of the gray cold ones?
Je, nitatumia majiko yale matatu yaliyo baridi
Or am I going to use the one that is already red hot?
au nitatumia ile jiko lililokwisha chemka na limepata moto kabisa?
Which stove am I going to use?
Jiko gani nitatumia?
I'm going to reuse the red one, right?
Tunatumia la moto, si ndio?
How many of you are going to use the red one?
Wangapi mnakwenda kutumia jiko lenye moto jioni ya leo?
Okay, listen now, Songea.
Sasa nisikilize Songea.
Jesus is looking at this field tonight.
Yesu jioni ya leo anautazama uwanja.
The miracle worker is here.
Yeye mtenda miujiza yuko hapa.
He is here to cast out demons, to heal Peter's house.
Nasema yuko hapa ili kuondoa mapepo nyumbani kwa Petro.
And in Peter's house,
Ndani ya nyumba ya Petro,
that mother-in-law was sick
mama mkwe wake alikuwa mgonjwa, alikuwa anaumwa homa.
with fever. It never said that Jesus prayed for her.
Maandiko yanatuambia Yesu alimwombea.
Are you listening to me tonight?
Unanisikia jioni ya leo?
Jesus prayed a lot.
Yesu aliomba sana.
He went to the mountain.
Alienda mlimani,
He went to the solitary place.
alienda eneo la kujitenga.
But when he was with the people,
Ila alipokuwa na watu hakuwa anaomba, alikuwa anaachilia.
he wasn't praying. He was releasing. Hallelujah.
Haleluya.
Actually, when you read the Gospels, Jesus is never praying for the sick.
Unaposoma Injili, Yesu hakuombea wagonjwa,
He's never praying for the demon possessed.
hakuombea waliopagawa pepo.
He heals them.
Yeye aliponya tu,
He casts the demons out.
aliamuru mapepo yakawatoka.
And tonight, Jesus has come here.
Yesu huyo jioni ya leo yuko hapa.
And Jesus went into the sick mother-in-law.
Yesu akaenda kwa mama mkwe wa Petro anayeumwa, akamshika mkono wake, akamnyanyua toka kitandani, akapokea uponyaji.
And he took her by the hand, lifted her out of the bed, and she was healed. Tonight, we are going to do the same in this field.
Jioni ya leo tuko hapo kufanya vile vile jioni ya leo.
Everybody say hallelujah. Everybody say, I'm a hot stove for Jesus.
Kila mmoja aseme mimi ni jiko lililochemka moto.
If we go to the second chapter of the same gospel,
Ukienda sura ya pili ya kitabu hicho hicho, unakumbuka
you remember that they came with a lame person to Jesus.
palikuwa na mtu aliyekuwa ni mlemavu.
And they made an opening in the roof.
Walimbeba kwenye machela wakafunua,
And they lowered the lame down through the roof.
wakamdondosha kupitia kwenye hema kule ndani.
It never says that Jesus prayed for him.
Biblia haituambii Yesu alimwombea.
What did Jesus say to him?
Yesu alisemaje?
Pick up your mat.
Beba godoro lako, ondoka, nyanyuka, beba godoro, tembea, nenda nyumbani.
Get up. Pick up your mat and move. Go home. Are you here today?
Uko hapa jioni ya leo.
I'm telling you, tonight is going to be like that.
Naomba nikwambie jioni ya leo itakuwa vile vile.
Some of you will see miracles you have never seen.
Wengine mtaona miujiza ambayo hamjawahi kuona.
Mark's Gospel 5 and verse 28, that Jesus was walking in a crowd and there was a woman with an issue of blood.
Ukiangalia sura ya 5 mstari wa 28, Yesu alitembea katikati ya mkutano. Kulikuwa na mwanamke anayetokwa na damu.
She was pressing through the crowd with one thought in mind: if I touch Jesus, I will be healed tonight.
Yule mwanamke alikuwa anapasua katikati ya watu akiwa ana jambo kichwani, nikimgusa Yesu nitapokea uzima leo.
Are you hearing me tonight? I want to ask you, are you that woman tonight?
Unanisikia jioni leo? Je, wewe ni sawa na yule mwanamke jioni ya leo?
Are you that man tonight?
Wewe ndio sawa na yule mwanamke jioni ya leo?
You see, my prayers will not heal you,
Maombi yangu hayawezi kukuponya, lakini Yesu anaweza kukuponya, na tayari alishakuponya.
but Jesus can heal you. And He has already healed you. On the cross of Calvary, to a room with a dead girl.
Ule Yesu akaingia ndani ya chumba cha binti aliyekufa.
He didn't pray for the girl.
Hakumwombea yule binti aliyekufa,
No, he went up to the dead girl.
na wala hakwenda kwa yule binti aliyekufa.
And he said, little girl,
Akamwambia, ewe mtoto mdogo, nakwambia nyanyuka.
I tell you, get up. And he took her by the hand.
Akamshika mkono
And the life came back into her.
na maisha yakarejea ndani yake.
Hallelujah. You see, when you move, when you do something, the Miracle power is released.
Haleluya! Unapotembea, unapofanya kitu, Nguvu ya muujiza inaachiliwa.
I believe the dead can be raised in Songea.
Naomba nikwambie, wafu watafufuliwa Songea.
I believe nothing is impossible in Songea.
Hakuna linaloshindikana Songea.
I believe Jesus has come to Songea.
Yesu amekuja Songea.
I believe corpses can dance in Songea.
Naomba nikwambie kutakuwa na mchezo wa punda Songea.
How many of you remember when the disciples in Mark 6 went out
Wangapi mnakumbuka kwenye sura ya 6 ya Marko wale wanafunzi walipoondoka
and they prayed for the sick?
wakaanza kuwaombea wagonjwa?
Did they do that? Come on, interpret. Did they do that?
Je, walifanya hivyo?
I'm asking you.
Na wauliza, walifanya hivyo?
Did they go out and pray for the sick?
Je, walienda kuombea wagonjwa?
No.
Hapana.
They anointed the sick with oil and they were healed.
Waliwapaka mafuta wagonjwa. Waliwapaka mafuta. Kisha wakapokea uzima.
They casted out the demon.
Waliamuru pepo zikawatoka.
I want to get something to you today.
Nataka niongee na wewe kitu leo.
Tonight, we are not going to pray for the sick.
Jioni ya leo hatuendi kuombea wagonjwa.
Tonight, we are going to heal the sick.
Jioni ya leo tunakwenda kuwaponya wagonjwa.
Can everybody wave with me?
Kila mmoja naomba upunge mkono wako juu.
Tonight, Jesus is in this place.
Yesu yuko. Kulikuwa kuna mwanamke anamwendea Yesu.
She said, my daughter is demon possessed.
Akamwambia Yesu, binti yangu amepagawa na pepo.
Did Jesus pray for her daughter?
Je, unadhani Yesu alimwambia yule binti?
Hapana.
No.
He did not pray for the daughter.
Hakumwambia yule binti.
He said, shall I really take the bread from the children and give it to a dog like you?
Alimwambia, naweza kuchukuaje chakula cha watoto nikampa mbwa kama wewe?
He was rude to the woman.
Manake aliongea vibaya kwa yule mwanamke.
She was not a Jewish woman.
Hakumjibu vizuri maana hakuwa Myahudi.
And Jesus said, shall I take the bread from the Jews and give it to you that is not a Jew?
Nichukuaje chakula cha Wayahudi niwape watu wasio Wayahudi?
And she said very humbly,
Yule mwanamke akajibu kwa unyenyekevu.
the dogs eat the crumbs under the table.
Akasema mbwa huwa wanakula makombo yanayodondoka mezani kwa watoto.
How many of you have come for your crumb from Jesus' table?
Wangapi wanatamani kula hata makombo kwenye meza ya Bwana Yesu?
How many of you are saying, I want my crumb tonight?
Wangapi wanasema nataka nile hicho chakula toka mezani?
How many of you are ready to receive your crumb tonight?
Wangapi wako tayari kupokea miujiza jioni ya leo?
When Jesus heard that answer, he said, go.
Yesu aliposikia yale majibu akamwambia, wewe nenda,
The demon has left your daughter.
mapepo yamemtoka binti yako.
And when she came home, the demon was gone.
Aliporudi nyumbani mapepo yalishaondoka.
I'm telling many of you here tonight that while I'm preaching, I'm telling you, your daughter will be set free.
Ninawaambia wengi wenu mlioko hapa leo, ninapoendelea kuhubiri, ninakwambia binti yako atakuwa salama,
Your son will be set free.
mwanao atakuwa salama, hatakuwa tena kwenye madawa ya kulevya,
She will not be in drugs. He will not be bound in alcohol.
hatakuwa mlevi tena.
The demon will leave.
Mapepo yanaondoka.
Hallelujah. I'm here to declare that when you move in faith, everything is possible.
Haleluya! Nitangaze Songea, ukitembea kwenye imani mambo yote yanawezekana.
How many of
Aliyekuwa kiziwi na bubu katikati ya pembeni ya mji
He spit on the guy's tongue.
akaanza kuunenea ulimi wake, akatia vidole kwenye masikio yake, akasemaje?
He put the finger in his ears. And what did he say? Ephphatha, open up.
Efata, funguka.
And immediately his ears opened up.
Mara ghafla masikio yake yakabaki wazi, ulimi wake ukaongea.
His tongue was loose. As I'm speaking, I sense the power of the Holy Spirit.
Ninapoongea sasa, ninaisikia nguvu ya Roho Mtakatifu,
I sense the power of the gospel.
ninaisikia nguvu ya Injili,
I sense the grace of God coming to you.
ninaisikia neema inashuka juu yako.
I know your brother that you brought here with deaf ears can hear tonight.
Ninajua kuna waliokuleta hapa, masikio yasiyosikia atasikia leo.
I know that the child you brought here that cannot speak can say a few words tonight.
Najua mtoto aliyemleta hapa asiyeongea ataongea maneno leo.
Songea, wave at me.
Songea, naomba nipungie namna hii.
Songea, wave at me.
Songea nipungie.
Declaring Mujiza,
Tunatangaza muujiza unaotembea, muujiza unaotenda kazi, muujiza unaotenda kazi.
Mujiza, Mujiza, no tenda kasi.
Amen.
The power of the Holy Spirit is landing everywhere here now.
Nguvu ya Roho Mtakatifu tayari, nguvu imetua kila mahali.
Everybody wave at me. Everybody. The way down to the road.
Naomba nipungieni watu wote mpaka barabarani, mpaka barabarani.
Wave at me, wave at me. I know many of you came here tonight desperate.
Najua wengi mmekuja mkiwa mmevunjika moyo.
Let me tell you that I also was desperate once upon a time.
Naomba ni Mwana wa Daudi ni rehemu, Mwana wa Daudi.
Son of David, have mercy on me. Son of David, have mercy. They told him to shut up.
Wakamnyamazisha, akamwambia tulia.
The more they told him to shut up,
Kali walipomwambia nyamaza,
the louder he was shouting.
jamaa akapiga kelele zaidi.
Are you ready to shout like that tonight?
Wangapi wako tayari kupiga kelele jioni ya leo?
How many of you are ready to shout like that tonight?
Wangapi wako tayari kupiga kelele jioni ya leo?
When people tell you to shut up, you cannot be stopped.
Ukiambiwa nyamaza, usinyamaze.
You cannot be silenced.
Usinyamaze.
You are still dancing. You are still moving.
Endelea kucheza. Endelea kutembea.
When the man came to Jesus, Jesus said, "What do you want from me?"
Yule bwana alipokuja kwa Yesu, Yesu akamwambia, unataka nini?
And all Jesus said, when he asked for his sight, was this simple words.
Yesu alichosema alipoomba aponywe macho, maneno rahisi haya: nenda, imani yako imekuponya.
Go! Your faith has healed you. Everybody say,
Kila mmoja sema Nenda.
go! Everybody say,
Kila mmoja sema
go! Your faith has healed you.
Imani yako imekuponya.
Right now as I'm speaking, every demon of witchcraft
Ninapoendelea kuongea, kila mapepo ya uchawi na ushirikina yanaanguka sasa viwanjani.
is falling to the ground. Right now as I'm speaking, on the inside, you feel faith for the miraculous.
Ninapoendelea kuongea sasa, ndani sasa Tayari iko imani ya muujiza.
Right now as I'm speaking, Jesus is walking through this ground.
Hivi ninavyoongea, Yesu anatembea katikati ya uwanja huu.
I'm going to tell you a few things before we pray.
Naomba niongee machache kabla tujaomba.
I have been preaching the gospel for 29 years.
Nimekuwa nikihubiri injili kwa miaka 29.
Sometimes they have wanted to shoot me.
Wakati fulani nimewahi kutaka kupigwa risasi.
Terrorists have wanted to kill me. But I moved.
Lakini nilitembea.
One time I preached.
Siku moja nilikuwa nahubiri.
They had a sniper on a rooftop.
Alikuwepo mlengaji mahali fulani.
And they tried to aim at me.
Yule jamaa alishika bunduki Akawa ananilenga kuniua.
To shoot me that night. But I was preaching, running back and forth.
Nikawa nahubiri nacheza namna hii.
The sniper could not aim at me.
Yule jamaa na bunduki yake alishindwa kunilenga.
Are you hearing me tonight?
Unanisikia jioni ya leo?
You are a moving target.
Wewe unapaswa utembee.
And a believer that moves cannot be shot even by the devil.
Ile shabaha inayotembea haiwezi kapigwa risasi na shetani.
Hallelujah. If you move, the devil can't reach you.
Haleluya. Ukitembea shetani hakupati.
If you move, you're moving into the miraculous.
Ukitembea unatembea kwenye muujiza wako.
Everybody wave at me again.
Kila mmoja nyosha juu namna hii tena.
In a few, invite people for prayer.
Nitawaita watu kwa ajili ya maombi.
We will pray salvation prayers.
Tutaombea maombi
And shortly after that, we are going to start to heal the sick.
na mara baada ya maombi hayo tutakwenda kuponya wagonjwa.
We are going to cast out demons.
Tutakwenda kuondoa mapepo.
How many of you are ready to meet with Jesus?
Wangapi mko tayari kukutana na Yesu?
You surround by the kingdom of God.
Kwamba tumezungukwa na ufalme wa Mungu.
2, 3, listen now, Songea.
2, Nisikilize Songea.
All of you that have never prayed a prayer of salvation,
Nyie wote ambao hamjawahi kuongozwa maombi haya,
now hold that hand up.
ukiwa umenyosha mkono juu, acha mkono wako baki juu.
Hold that hand up. And move to the front and stand in the open space here.
Njoo sasa, tembea uingie hapa katikati.
Let them right in here.
Waacheni waje hapa, waacheni.
We want you right in here in this open space.
Ingieni, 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 ingieni. Kokote ulikonyosha mkono kwenye eneo la wazi hapa.
If this is your first time to respond to Jesus, to say, I want to believe in Jesus, I want to grab your neighbor by the hand.
Kama leo ndio mara yako ya kwanza unataka kumkabidhi Yesu maisha yako, unasema nataka nimwamini Yesu, anakuja, bado anakuja. Mkamate jirani yako mkono,
Grab your relative by the hand.
mshike ndugu yako,
Grab your girlfriend by the hand.
mkamate huyo mchumba wako, mkamate huyo mama, mwambie jioni leo ni jioni yangu, dhambi zangu zinasamehewa,
Grab your mother by the hand. Tell her, tonight is the night. Tonight your sins are going to be forgiven. Tonight you will be washed in the blood of Jesus.
dhambi zangu zinasafishwa na damu ya Yesu, nitabadilishwa milele.
Tonight you will be changed forever. Walk in here.
Tembea njoo, tembea njoo.
Walk in here. Walk in. Open up your mouth and say, I believe
Kila mmoja fungua kinywa chako, sema ninaamini
you bled for me.
ulikufa kwa ajili yangu,
You shed tears for me.
ulimwaga machozi kwa ajili yangu,
You reconciled me with God.
Ulinipa nisafishe kwa damu yako.
Blood. I repent
Ninatubu
and I receive
na ninapokea
new life
maisha mapya
and Holy Spirit.
na Roho Mtakatifu.
I believe in my heart
Ninaamini ndani ya moyo wangu
and I confess with my mouth
na ninatubu kwa kinywa changu
that you died
ya kwamba ulikufa
and that
Fufuka tena.
I declare,
Ninatangaza,
you are my Savior.
wewe ni Bwana wangu,
You are my Lord.
wewe ni Bwana wangu.
Yeah! Somebody shout again. Here we go. Yeah! I'm going to sing this, and then y'all sing. Oh, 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 he's able. Y'all sing. Come on, take it up. Oh, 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 he's able. Y'all sing. Yeah. Yes, he is. I'm going up. Oh, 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 he's able. Sing. Here we go. He's able. He's able. He's able. Yes, he is. I tried it. Anybody tried it? He's able. He's able. Whatever he said, he's gonna do it. Whatever he promised, he's gonna do it. He's able. He's able. He's able. He's able. I tried it. He's able. He's able. He's able. Somebody sing it. He's able. Yes, he is. He's able. Yes, he is. He's able. How many know he's able? He's not a man that he lied. Whatever he said,
It says about the bridegroom
Maandiko yanazungumza juu ya bibi harusi
that pleasing is the fragrance of your perfumes,
ambaye ananukia harufu ya manukato,
and your name is like oil poured out.
na jina lake ni sawa na jina ambalo limenyunyiziwa mafuta.
So the bride says about the bridegroom in Song of Songs,
Bwana harusi pamoja na bibi harusi anayetajwa kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora,
pleasing is the fragrance of your perfume,
yeye anafurahishwa na ile harufu ya manukato,
and your name is like oil poured out.
lakini jina lake limewekewa mafuta juu yake.
We know that Song of Songs is a prophetic message
Tunaamini ya kwamba Wimbo Ulio Bora ni ujumbe wa kinabii,
about Jesus Christ as the bridegroom,
ya kwamba Yesu Kristo ndiye bwana harusi wetu,
and you and me being the bride of Jesus.
na wewe na mimi ndiyo mabibi harusi wa Kristo.
And tonight we believe the bridegroom is coming into this ground in Songea.
Na jioni ya leo tunaamini ya kwamba bwana harusi amekuja katikati ya uwanja wa Songea na anatoa harufu ya manukato.
And we can smell his perfumes. We can sense his aroma.
Tunaweza kuisikia manukato yake.
And his name, which is the name of Jesus, is like oil poured out.
Jina lake ambalo ni jina la Yesu ni sawa